Karibu Tuzo Online.
Uhali gani? Karibu sana. Hii ni Tuzo Online. Ilikuwa ni siku ndefu na ngumu sana kwa Feisal Salum, akaongeza na wakili mwingine kwa ajili ya kuhakikisha utetezi wake unakuwa mkubwa kwelikweli TFF pale. Na Fatma Karume leo alikuwa sehemu ya mawakili ambao wanamwakilisha Feisal Salum Fei Toto. Toka asubuhi tulikuwa na wewe tukupa update zote ambazo zilikuwa zinaendelea pale, namna ambavyo Feisal alifika akiwa pamoja na mama yake mzazi ambaye jana alikuwa gumzo sana kutokana na kauli ambazo alizitoa, lakini leo akaongozana na mwanae kwenda kuona nini itakuwa hatima ya mwanae kwenye shauri lake la pili dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa baada ya kutoka ile mchana, mawakili wote walizungumza, japo hawakuweka kiundani zaidi kile ambacho kimetokea, wakipambana na kamati ya TFF. Kila mmoja alikuwa akisema tu siwezi kuongea zaidi, kamati itakuja na majibu, tumetoa kile ambacho tulipaswa kutoa. Lakini sasa TFF kama kawaida yao mapema tu wametoa maamuzi ya kile ambacho wamekiamua kwenye shauri la hii leo la Feisal na klabu ya Yanga. Taarifa za hivi punde ambazo zimetufikia hapa, taarifa inasema kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imekutana leo tarehe 2 Machi 2023 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine shauri la mapitio review ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari 2023 kati ya Feisal Salum na klabu ya Young Africans kama yalivyowasilishwa na muombaji Feisal Salum dhidi ya klabu ya Young Africans. Baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapitio review halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali na hivyo imetupilia mbali shauri hilo. Sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu tarehe 6 Machi 2023. Kama ambavyo walikuwa wamezungumza hapo awali, baada ya kutoa maamuzi ya awali wakazungumza watatoa maamuzi, waliwatumia wahusika. Sisi huku hatukupata maamuzi ya mwisho, lakini Edo Kumwembe ameona asikae kimya kwa hiki ambacho kimemkuta Feisal Salum Fei Toto, na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, Fei amefeli tena kwa shauri lake la leo, hakuna kilichobadilika. Ushauri wangu Yanga wakutane na Fei na kuangalia namna ya kuvunja mkataba. Fei angekuwa na mawazo tofauti, ingekuwa ashabadili muda mrefu sasa. Mwanadamu anaweza kugafilika siku mbili tatu, lakini sio miezi mitatu. Yanga waangalie namna ya kunufaika na maombi ya Fei. Hapo Yanga watakuwa wameshinda mara mbili, wameshinda ishu ya mkataba wake, lakini pia watapata pesa. Fei atashinda kupata nafasi ya kucheza soka tena katika klabu nyingine anayoitaka. Mambo ya CAS naona hayana maana yoyote. Kwa mujibu wa Wikipedia, Fei alizaliwa Januari 11, 1998. Yanga walianzishwa Februari 11, 1935. Yanga wamemzidi Fei miaka 63. Kwa umri na uendeshaji wa taasisi hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu. Busara itumike. Case closed. Haya ni maneno ya legendari Edo.